Karibu tuyazungumze ya kimichezo, mwana michezo mwenzangu popote ulipo nchini Tanzania na mipaka ya nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupasha habari ili uweze kujua ni nini kinachoendelea ku happen bana. Leo kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa na tumekuja kulikalia kikao leo bwana ni kuhusiana na majibu ambayo Engineer Hersi ameweza kuyajibu mara baada ya kuongea na waandishi wa habari alipokuwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa akikiaga kikosi hiko kinachoelekea South Africa, kikosi cha Young Africans ambacho kinaelekea South Africa katika pre-season kumalizia maandalizi yao ya msimu 24-25. Hasa aliweza kuongea na waandishi wa habari, kwanza wakamuulizia kuhusiana na sakata la Magoma na wazee wa Yanga ambalo linaendelea kutrend sana kwa siku hizi mbili tatu, lakini majibu yake aliyojibu kwamba yeye anachofuata ni katiba ya Young Africans na ndo kitu ambacho kimemweka katika madaraka, na wala hamsikilizi mtu wala mtu yeyote ambaye ana chuki na yeye hata mwangalia katika wakati wake wa uongozi. Na akasema kwamba kiongozi bora ni yule ambaye anakutana na changamoto kama hizo ambazo anakutana nazo Engineer Hersi. Alienda mbali zaidi kwa kuzungumza kwamba ukiwa kiongozi na haukutani na changamoto, watu wote wakakupenda, basi kuna shida mahala, lakini ukikutana na vitu kama hivyo ambavyo amekutana navyo Engineer Hersi, ndo alisema ndo kiongozi bora ambavyo inatakiwa awe. Lakini moja kati ya story ambayo aliweza kuizungumza na waandishi wa habari walivyokuwa wanamuulizia kwamba nafikiria nini kikosi chake kinaenda South Africa na kinaenda kukutana na timu kutoka Ujerumani ambayo ishashiriki mataji makubwa ulimwenguni hasa UEFA na kuwa na namba bora duniani, klabu hiyo ya Augsburg Ujerumani. Lakini moja kati ya vitu alivyovizungumza yeye, alisema kwamba kucheza na Augsburg yeye kwake ni kama kujipima uwezo, yani ni kitu bora ambacho alikifikiria kwa muda mrefu. Kwa hiyo atajipima uwezo atapima uwezo wa klabu yake ya Young Africans na ataona kwamba kwa matokeo yatakayopatikana katika klabu bingwa barani Afrika CAF atafanya nini, atakuwa tayari imeshakwisha kucholeka taswira ya msimamo wa michezo hiyo na michezo hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Asa comment yako iko wapi? Hakikisha kwamba una drop comment yako hapo katika comment section. Hakikisha kwamba una drop comment yako, unatuandikia kwamba unafuatilia update hizi ukiwa wapi na nini unakitazama katika kikosi cha Young Africans. Hakikisha una drop comment yako hapo, alafu sisi tukuja kupita nao katika wasaa wa kusoma comments kuhakikisha kwamba tunakupata kwa uzuri kabisa kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media. Kwa muda wote ulikuwa nami, naitwa Dio, katika mitandao ya kijamii yote utanipata kwa jina hilo hilo. Hakikisha pia unatufollow katika mitandao yetu ya kijamii hasa Instagram ambako tunapatikana kwa jina la Da Trend. Hakikisha kwamba unakuwa pamoja nasi, comment yako ni ya muhimu sana, tutakuja kupita nao katika comment section. Bye bye.